TV tumekuja tena ili kukifahamu kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani, kwa sababu tulisikia kwamba mtoto amepotea, yule mtoto ambaye anakumbwa hasa na maswaiba, mara begi lake lipotee shule, mara akiwa anatembea begi liko mgongoni alionekani. Sasa tulipata taarifa kwamba alipotea kwa siku kama moja mbili vyaonekani nyumbani. Unaweza ukatuelezea vipi sasa hivi amepatikana na alikuwa wapi kama amepatikana?
Mtoto alipotea. Siku yenyewe ilikuwa nimekatumwa hapa kwenda kununua ngano na amira kwa shilingi 10,000.
Ndio.
Alipofika dukani akauliza hivyo vitu, akaambiwa vipo, lakini yeye akasema kwamba kuna kitu kasahau. Kwa hiyo akawa anageuza kurudi nyumbani. Sasa alichokutana nacho njiani baadaye mwenyewe ataelezea kakutana na nani na nini kitu kilitokea. Lakini sisi baada ya kusubiri kwa muda ilibidi ni mtume mmoja kati yetu hapa aenda akamwangalia hapo dukani. Pale pale dukani akaeleza kwamba huyu mtoto kweli alikuja pa dukani, alikuwa na hela shilingi 10,000. Akauliza, tukamwambia vipo hiyo ngano na amira, lakini akasema kuna kitu kasahau, anarudi nyumbani kwenda kuuliza kisha aje kuchukua. Lakini baada hapo hajarudi mpaka saizi, wakati huo ishapita masaa zaidi ya mawili na baada hapo dada yangu mdogo ibidi aende pale dukani kwenda kuuliza. Kuna fundi ujenzi mmoja alikuwa anajenga hii nani nyumba pale. Yeye akaeleza kwamba huyu kaingia humu ndani. Dada yule ibidi aingie ndani kwenda kuulizia, akaambiwa humu ndani hayupo. Baadhi ya watu wakasema tumemuona Hairati kapanda pikipiki kaelekea huko, wanaelekezana kwa yani wanaonyesha kaelekea huko, kapanda pikipiki kaenda huko. Je, huyo bodaboda mnamjua? Akasema kwamba bodaboda hatumjui kwa sababu inaonekana ni mgeni hapa mtaani. Basi baada pale ilibidi sasa tupate taharuki ya kumtafuta. Tukapita huku na huko mpaka jioni, hakuna taarifa zake. Watu wakaenda mpaka Tegeta A juu huko, wakarudi Mageto, kila ukiuliza maambia si wengine wanasema tumemwona kwa panda kwenye pikipiki kaondoka. Basi ikawa ni tafrani mpaka usiku kwenye saa, yani giza linaingia saa moja moja saa ngapi hivi ndio binti kanarudi kamechoka na ndala zimebadilika. Ndala alikuwa kaondoka na ndala za chooni zile. Sasa karudi na ndala mpya za mtumba. Anauliza hii ndala umezitoa wapi? Asema mimi sijui ulikuwa wapi, yani hajui mazingira aliyokuwa. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba yeye alipotoka pale dukani kurudi hapa nyumbani, kabla hajafika popote akakutana na bibi mmoja mwenyewe anamjua, atamtaja nafikiri. Kwa hiyo yule bibi ndo akamchukua, akamwambia kwanza lete hiyo hela, akamnyang'anya pesa, kisha wakashikana mikono, wanajua na wenyewe walikoelekea. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, ndio maana watu wengi wakasema kwamba kapanda pikipiki, lakini yeye ndo anajua, akapita manjia anajua wenyewe. Mwisho wa siku akaenda akamwacha msikitini, kuna msikiti mmoja mbele huko, akaenda akamwacha huko. Unaitwa msikiti kwa Sentano. Ndio binti kanapata fahamu sasa, kanajua kumbe niko msikitini, kanarudi nyumbani kamechoka.
Sasa huyo bibi umesema kwa mazingira ya kawaida haonekani akiwa na huyu binti.
Huyo bibi kwa mazingira ya kawaida haonekani, kwa sababu binti kwa ushuhuda wake sasa anasema kwamba yule bibi siku za nyuma hizo alimwahidi kwamba kwanza umo ndani kwa bibi yako, kwa sababu yeye anaishi na bibi zake hapa. Hela uchukue hela unipe, nikija unipe hela, usipofanya hivyo na kuua. Kwa hiyo kaka binti bado kadogo kanaogopa. Kwa hiyo bibi anakuja katika mazingira sisi wengine hatuwezi kuona, isipokuwa yeye anajua.
Yaani bibi akiingia humu ndani ila Huyu binti huyu mtoto anamuona.
Akiingia humu ndani sisi hatumuoni, yeye anamuona. Anamuona. Sasa huyu binti kwa yeye mwenyewe anasema mimi nilijua kina bibi wanamuona, kwa sababu anakuwa anakuwa kakaa pale na wao wanapita, najua wanamuona, kumbe wenzangu hawamuoni. Kwa hiyo akishapewa kile anachokitaka, kuna nyumba jirani hapa ina ukuta, anaruka ukuta anaondoka. Sasa si kama anaruka ukuta au anafanya mazingira yake, anajua mwenyewe. Na hata hii mioto inayotokea ndani, binti atoa ushuhuda kwamba yule bibi moto ukishawasha si lazima moto, yule bibi anaruka ukuta anaondoka.
Kwa hiyo anamuona anachoma moto.
Yeye anamuona yeye, lakini kusema akawa anaogopa.
Huyo bibi anachoma moto anamuona. Ila nyinyi humu ndani hamumuoni mtu.
hatuoni, si tunaona moto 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 moto, yule bibi anaruka ukuta anaondoka. Mwenzetu anamuona, sisi hatuna macho ya kumuona.
Kuwa ukikumbwa na matukio mbalimbali Ikiwa mojawapo kama hivi kuungua moto mkono, sawa eh? Umekuwa pia ukienda shule na begi unakuta limepotea, si ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Nguo zako za shule pia zinakuwa zikiungua moto.
Ndiyo.
Zikiwa ndani kwenye nini, kwenye kabati, ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Aha. Na juzi ulipotea ukawa uonekane hapa nyumbani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Aha. Unaweza ukatueleza matukio yote yanatokea, inahisiwa wewe ndiye anakulenga wewe na wewe unayaona, kama mtu anachoma moto vitu ndani unaona, ni kweli?
Ni kweli.
Okay, unaweza ukatueleza?
Mimi kwa ile siku ya kwanza kabisa, ile siku ya wafanyakazi, ndo nilivyokuwa naenda uani, nikakutana na Bi Aziza akaniambia Ailati, mimi nikageuka nikamuona, akaniambiaje, huo unaenda chumbani kwa bibi yako unachukua hela na unaniletea.
Sauti. Ehe.
Nikawa nikikuta hela mfano imedondoka chini, naichukua naenda nampelekea, namkuta kule nyuma kwenye madumu kakaa.
Uko nyuma.
Ndio. Haya, sasa ile juzi nilivyotumwa kununua ngano na amira, nikasahau nani ngano kilo ngapi. Nikarudi nyumbani, sasa nimefika pale njiani nikakutana naye Bi Aziza. Nilipokutana naye akaniambia nipe hiyo hela, nikamwambia mimi sitaki. Ndo hapo akanichukua, ni sehemu sijui kanifikishaje kule kwa kina Cheisha, akachukua viatu vya Cheisha vilikuwa nje, akanipa vile viatu vyangu akaviweka pale nje. Haya, akanipeleka mpaka kule msikitini. Sasa sijajua alivyonipeleka. Akanipeleka kule na hela akanipokonya, yeye akaondoka.
Akaondoka. Walikuwepo watu hapo msikitini?
Ndio.
Ila bibi yule haoneka, hawakumuona.
Sijajua kawa kama walikuwa wanamuona au hawamuoni.
Haujajua kama walikuwa wanamuona. Unaweza ukatuambia humu ndani kumekuwa kukiunguaungua vitu, magodoro yanaungua moto. Unamjua nani anachoma?
Ndio.
Nani?
Ni yeye Bi Aziza.
Ni Bi Aziza.
Ndio.
Anaingiaje humu ndani Bi Aziza?
Anaingia tu, yani haijulikani anavyoingia.
Hujawahi kumwambia bibi hata siku moja?
Sijawahi kumwambia.
Kwa nini ulikuwa uambie?
Mimi ninavyomuonaga najua na bibi naye wanamuona.
Ah, unavyomuona wewe unajua na wao wanamuona.
Ndio.
Sasa yeye anavyotoka anatokaje? Anaingiaje watu wamuoni na anatoka watu wamuoni? Unamuona wewe tu. Kwa nini wewe tu unamuona?
Mimi sijajua, yani kuna vitu sijui mwenye kaniwekea, yani mimi najuaga na wenzangu wanamuona, kumbe hawamuonagi.
Ndio hawamuonagi. Na ulipoteza begi shuleni. Nani alichukua begi lako shule? Ni yeye?
Yaani begi nalo lilipotea tu kwa mazingira ya kutatanisha.
Begi lilipotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Ah, mabegi mangapi umpoteza shule?
Mawili.
Yote yampotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Ah. Mama, habari yako?
Nzuri ndugu mwandishi za leo.
Ah, mzuri. Poleni sana na matukio na vituko ambavyo vinatokea hapa nyumbani.
Haya, asante.
Ndio. Mjukuu hapa ametueleza vitu vinavyotokea hapa na vituko ambavyo vinatokea hapa nyumbani.
Ndio.
Na yeye amesema kwamba anamjua nani anafanya hivi vitu.
Ndio.
Nyinyi au wewe kama ndo mwenye nyumba hii hapa na unaishi na huyu binti hapa, unaweza ukatueleza hatua gani ambazo mmechukua au mnapanga kuchukua baada ya kumtuhumu bibi mmoja kwamba yeye anamuona anachoma vitu moto, ndo anayekuja hapa ndani anakunya humu ndani na anafanya vituko vyote ambavyo vinafanyika hapa ndani. Nyinyi mmeamua kuchukua hatua gani baada ya hilo?
Tumeamua kuchukua hatua ya kwenda kwa mjumbe.
Ndio.
Tukatoa taarifa.
Ndio.
Tukatoka hapo tukaenda serikali za mitaa.
Ndio.
Tukatoa taarifa.
Ndio.
Tukatoka hapo tumerudi nyumbani. Na shuleni kote tumetoa taarifa zake zipo. Lakini kipindi hicho tunatoa taarifa, huyu mdogo huyu hajatueleza kwamba kuna mtu anakuja. Anakuja huyo mtu sisi hatumuoni, yeye ndio anamuona, na matukio yote yanayotokea anatambua yeye, sisi tunakuwa watu wa mwisho. Kwa hiyo huyo juzi alivyopoteza hiyo shilingi 10,000, Ndio katika kumuuliza vizuri, kumuhoji taratibu, kasema jamani, mimi mwenzenu nimechukuliwa hapa, nimeenda msikiti wa Sentano, lakini sijijui kama nimefika na nini kule. Hujijui? Eh, ndio sijijui. Kila tunavyomuuliza anasema mie haki ya Mungu sijui. Basi sisi tukachukua hatua tena ya kumfuata yeye mwenyewe baada alivyojieleza, kumfuata akaitwa, kuitwa hakuja.